Ni hatua ya 32 bora ya mtoano ambapo jana Bafana Bafana ameweza kupoteza mbele ya Canada bao 1 baada ya kuongezwa dakika 4 baada ya dakika 90 kutamatika. Sasa tunauzungumzia mchezo wa leo ambapo Brazil anakwenda kucheza na Japani majira ya saa 2 usiku. Mimi ni Longina Rubes na hii ni Golden Boot. Nipo na mwenzangu Sauti ya Mvua hapa kwa ajili ya kuichambua mechi ya leo. Brazil wakijiita Summer Boys, lakini Japani wakiwa ni Samurai wa Blue. Kwa hiyo dunia siku hii ya leo itakuwa ina blue fulani hivi imetulia, lakini pia tutakuwa na njano. Mtu wa Mvua, mambo vipi?
E bwana, shwari.
Tunaizungumzia mechi ya leo ambapo Brazil anakwenda kuvaana na Japani. Kiufundi zaidi tutegemee mechi gani siku hii ya leo?
Ya swali zuri. Of course tutegemee mechi ambayo ina ushindani mkubwa kwa timu zote mbili. Brazil kutokea Amerika ya Kusini katika bara la Amerika ya Kusini katika shirikisho la soka la CONCACAF ni moja kati ya timu ambayo ina experience kubwa. Haya yamekuwa ni mashindano ya 23 kwao kwenda kushiriki wakiwa wametwaa trophy tano kwenye World Cup. So unaangalia wanaingia kwenye huu mchezo wakiwa wana rekodi nzuri kwa upande wao kutokea katika bara la Amerika ya Kusini kwenye shirikisho la soka la CONMEBOL. Na ukijaribu kutizama, imekuwa ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri kuanzia kwenye hatua ya makundi, the way ambavyo walianza mechi yao ya kwanza dhidi ya Morocco, the same pia mechi iliyofuata dhidi ya Haiti, hata mechi yao ya mwisho dhidi ya Scotland ilikuwa ni mechi ambayo unaona ni timu ambayo ipo katika upande wa improvement. Kadri ambavyo michuano inazidi kwenda, wachezaji wamekuwa wanaingia kwenye ile momentum ya kocha wao Carlo Ancelotti kutokana na kile ambacho amekuwa anawapatia. Brazil ni miongoni mwa timu ambayo hadi hivi sasa imeshafunga magoli 7 kwenye haya mashindano huku wakiwa wameruhusu goli moja. So hii ina confirm ni kwa jinsi gani ambavyo Brazil amekuwa na ubora mkubwa kuanzia kwenye mechi zake za hatua ya makundi. Japan ni timu ambayo imekuwa haizungumzwi sana, lakini by records imekuwa ni timu ambayo ina mwendelezo mzuri. Kumbukumbu nzuri kwa Japan kwenye mashindano yaliyopita pale nchini Qatar, waliishia katika hatua ya 16 bora kabla ya kuondoshwa na timu ya taifa ya Croatia kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ni timu ambayo ipo katika hatua hii ikiwa inatafuta rekodi yake nyingine katika haya mashindano ya mwaka 2026, ikiwa ina wachezaji ambao hawana majina makubwa lakini wana ile level, kwa maana fighting of spirit ndio imekuwa falsafa yao ambayo imewabeba hadi kufika hapa ambako wamefika. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunakwenda kushuhudia kila timu ikiwa inatafuta rekodi nyingine na historia nyingine kwenye haya mashindano. Brazil mara ya mwisho kuchukua ubingwa ni mwaka 2002, so ni muda mrefu, takriban miaka 27 wamekaa pasipo kutoa ubingwa. Kwa hiyo unashuhudia kitu gani ambacho wanakitafuta kuelekea kwenye World Cup ya msimu huu, na hauwezi kufika katika hatua inayofuata pasipo kufanya bora katika hatua ambayo upo kwa wakati huu, kwa maana Brazil ana kigogo ambaye ni Japan, miongoni mwa timu bora kutokea barani Asia katika shirikisho la soka la IFC.
Sawa, kwa mujibu wa rekodi tunamwona Brazil akiwa ameweza kutwaa ubingwa mara 5. Tuje kwa kwenye timu ya Japani. Wanatakiwa kufanya mipango ipi au mpango mkakati upi ambao wanatakiwa kufanya ili kuwadhibiti Brazil siku hii ya leo?
Nafikiri kocha mkuu wa Japan kwa maana ya Hajime Moriyasu ni miongoni mwa makocha ambao falsafa yao imekuwa ina momentum nzuri, na ukijaribu kuangalia namna ambavyo Japan wamekuwa wanacheza, wana falsafa ya total football, kwa maana timu ikiwa haina mpira utaona timu nzima wakiwa wanafanya ile numerical advantage na kukava zile half spaces ambazo wanafahamu endapo wakiziacha itakuwa zina madhara kwa upande wao. Ndio maana wamekuwa wana huo muunganiko ambao nafikiri ama nawaza jinsi gani ambavyo hii leo mwalimu wa Brazil Don Carlo anaweza akaandaa mpango kazi ambao utakwenda kuifungua ama kuitoa kwenye ile chemistry ambayo Japan amekuwa nayo, kuwafanya wafanye makosa ambayo Brazil wanaweza wakanufaika nayo. Japan ni moja kati ya timu ambayo haipewi nafasi kubwa katika mchezo wa leo, kitu ambacho kinawafanya wasiingie na presha kubwa, wakiwa wanaamini kwamba ulimwengu kuna kitu ambacho wanatamani kukiona dhidi ya timu kubwa kama Brazil, miongoni mwa timu ambayo ina rekodi kubwa kwenye haya mashindano mara baada ya kutoa ubingwa huu mara tano, na mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2002. Kwa hiyo Japan nafikiria leo watakuwa wana mpango kazi mmoja kwa maana ya man to man marking, kuweza kuwa mark Wale wachezaji ambao wamekuwa wana ubora mkubwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Hapa namzungumzia mtu kama Vinicius Junior, hawa wamekuwa wana mchango chanya kwenye timu ya Brazil pale ambako wakiwa wanafanya transition za kwenda kulisogelea lango la timu pinzani. Wakina Matheus Cunha kama wakipata nafasi ya kuanza, hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana impact kubwa pale ambako timu ikiwa kwenda kushambulia. Kwa hiyo nafikiria mchezo mzuri kwa Brazil ambao wataingia nao leo ni ile nidhamu katika upande wa kujilinda na kuzuia pale ambako watakuwa hawana mpira, kitu ambacho kitawapa ugumu sana washambuliaji wa timu ya taifa ya Brazil katika mchezo wa leo.
Naam, tumekuwa tukishuhudia surprise nyingi. Timu ambayo unakuwa hauna ile momentum nayo inafanya kitu ambacho kinakufanya ushtuke. Tulimuona alikuwa ni Cape Verde kudraw na Spain, ilikuwa ni kitu cha kushangaza ulimwengu.
Yeah, of course. The same pia Congo tumeshuhudia akitoka sare dhidi ya Spain alikuwa, yeah, of course.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo
Ni kitu ambacho kimeleta surprise kwenye ulimwengu. Sasa tunauzungumzia mchezo wa Brazil na Japan. Tutegemee surprise gani ambayo inakwenda leo kushangaza ulimwengu?
Nafikiri kama Brazil wasipokuwa na mpango kazi mzuri ambao utawapa wao kuchukua mchezo muda mwingi wa mchezo and then kuwa kama first team kama watu wengi ambavyo wanashuhudia kwa wakati huu, nafikiri watakuwa wana game ngumu, kwa sababu kama nilivyozungumza awali, Japani hawana pressure kuelekea kwenye huu mchezo. Kocha wao kwa maana ya Moriyasu ameshaandaa mpango kazi kuelekea kwenye huu mchezo. Brazil wao wanachoingia nacho leo katika mchezo wa leo ni kushambulia moja, kushambulia mbili, kushambulia tatu hadi 10 ni kushambulia, hawana mpango kazi mwingine. So nafikiria kitu gani ambacho kitawafanya Japan waweze kuchukua mchezo, lakini yote kwa yote ni mechi ambayo surprise ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu. So kama Brazil watashindwa kutumia faida yao ambayo wako nayo and then wakampa nafasi Japan, timu ambayo haipewi nafasi kubwa, I say yanaweza kutokea kama yale ambayo tuliyashuhudia kwenye World Cup iliyopita, kwa maana Brazil aliishia katika hatua ya robo finali mara baada ya kuondoshwa na Croatia kwa kupoteza mchezo huo.
Yeah.
Kwa hiyo ili mradi wasiyakute haya ama surprise isitokee nyingine kama ambavyo Morocco walishangaza ulimwengu kwenye World Cup iliyopita kumtoa Ureno, kumtoa Spain na kutinga katika hatua ya nusu finali. Brazil lazima auvae ule uhusika wa ukubwa wake kwenye mchezo wa leo and then aweze kutushow jinsi gani ambavyo anacheza kibingwa katika mchezo wa leo. Faida anayo kubwa sana mchezaji mmoja mmoja Brazil na Japan. Brazil yuko juu. History kama ulivyozungumza inamfavor kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama ikatokea surprise leo, nafikiri Japan anaweza akawa yupo katika mazingira mazuri huku ambako anaelekea, lakini mpaka hivi sasa by numbers, by record, Brazil ana nafasi kubwa ya kwenda katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya 16 bora.
Waswahili wanasema ukikaa na star lazima moyo utikisike. Ni kweli?
Yeah, of course, na ni jambo ambalo tumekuwa tukilishuhudia kwa siku za hivi karibuni kwenye muktadha mbalimbali. So kauli yako inaweza ikareflect majira ya saa 2 kamili usiku baadaye huko katika nchi za Amerika ya Kaskazini, kwa maana sehemu ambako inafanyika mashindano ya kombe la dunia mwaka huu 2026.
Hiyo ni Sauti ya Mvua ambayo umeweza kuisikia. Tulikuwa tukizungumzia mchezo ambao unakwenda kupigwa majira ya saa 2 usiku siku hii ya leo, Brazil dhidi ya Japan. Ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao watu wengi wana pressure nao, wanatamani kuona nani ataibuka na matokeo mazuri. Lakini tukiachana na mchezo wa leo bwana Sauti ya Mvua, majira ya saa 11 alfajiri kuamkia kesho, tuna Argentina dhidi ya Cape Verde ambao walidraw dhidi ya Spain.
Cape Verde.
Sasa tu watu wengi wanatarajia pia surprise kubwa kuiona hiyo kesho. Je, mbuzi wa Argentina atafanya kama ambavyo amekuwa na consistency ya kufanya hapo nyuma?
Nafikiri Cape Verde, taifa kutokea Afrika ya Magharibi katika ukanda wa wafu barani Afrika, ni wana kazi kubwa ya kufanya kumzuia Argentina, bingwa mtetezi wa haya mashindano.
Yeah.
The way amekuwa na mwenendo bora, alama 9 kibindoni kwenye mechi tatu za hatua ya makundi, ina confirm alipoishia mwaka 2022 Argentina chini ya kocha wao Lionel Scaloni wakiongozwa na nahodha wao Lionel Messi, wamekuwa wana consistency ambayo Cape Verde chini ya mwalimu wao Bubista lazima waandae mpango kazi ambao utakwenda kuifanya Iwe timu ambayo wataweza kuyahandle yale mashambulizi ya kina Lionel Messi pale ambako watakuwa wanalisogelea lango la timu pinzani. Cape Verde wamekuwa wana kiwango bora hasa kwenye hatua ya makundi, alama 3, sare 3 kwenye michezo mitatu inathibitisha ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wana sanaa bora ya kujilinda, kwa maana ile defending arts ambayo Bubista aliestablish kwenye kikosi and then ile chachu ama ile kutaka kufahamu ama kuonesha ulimwengu kwamba Cape Verde tuna kitu gani, licha ya kwamba ni miongoni mwa taifa ambalo lina idadi ya watu wachache ulimwenguni, watu 359,000, inaweza ikawa ni sehemu ya kuwapatia ugumu Argentina katika mchezo wa leo, lakini bado haitokuwa sehemu ya kuizuia Argentina kuweza kufunga mabao. Ni ngumu kumzuia Messi asifanye ubora wake kama vile ambavyo tumekuwa tunamshuhudia mara kadhaa. Kwa hiyo Cape Verde kwa hichi ambacho amekifanya, nafikiri tamati yao imefika na nisinukuliwe vibaya, ni quality ambayo Argentina ameionyesha kwenye hizi World Cup mbili mfululizo, ndio maana inanifanya kwamba safari ya Cape Verde niweze kuona imekaribia kuweza kuyaaga mashindano.
Na huyo alikuwa ni Leopard John, sauti ya mvua, na ambaye nilikuwa nikiongoza Golden Boot kupitia Anwaary TV. Langu jina ni Longina Roberts. Tunamaliza hivyo kuchambua mechi ya Brazil dhidi ya Japani ambayo itakwenda kuchezwa majira ya saa 2 usiku. Usiache kuangalia World Cup ya moto kabisa kwa mwaka 2026. Bye bye.